Mimi naitwa Ricky, ni mwanzilishi na mkurugenzi wa kituo hichi hapa cha South Beach Sober House. Historia fupi ya kituo, kituo kilianza tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2013. Kilianza kituo katika mazingira magumu kiufupi, kwa sababu I was me as me, nilikuwa sina support kutoka kwa mtu yoyote wala kitu chochote. Lengo na madhumuni ya kituo ni kusaidia ndugu zangu, jamii yangu, familia na mtu yote yule ambaye alikuwa anahisi yuko na tatizo la dawa za kulevya. Kituo kimeendelea kutoa huduma, tumepata mafanikio mengi sana, kwa sababu kubwa ya mafanikio ambayo tulikuwa tunayatafuta ni kuhakikisha kwamba ndugu zetu wanarudi kwenye maisha, wanakuwa wanachama wazalishaji katika jamii badala ya kuendelea kuwa mzigo katika jamii. Tangu kituo tumeanzisha, siku ya leo nasikia furaha sana kuona waraibu wengi sana wameweza kupata nafuu, wanaendelea na maisha yao. Tayari tumeweza kupunguza mzigo kwa familia, kwa jamii, kwa ndugu, marafiki na wale loved ones wote. Ni faraja kubwa sana kuona kila siku kuna progression, kwa sababu ukiangalia kituo kilichokuwa mwaka 2013 sio kituo ambacho kipo leo. Completely different. Tumepiga hatua sana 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 sana. Kituo tayari kiko na branches zake mbili. Kuna South Beach Sober House Arusha Kisongo, ambayo kuna client 40 kama hapa. Wiki ijayo tunafungua South Beach Sober House Moshi, ambayo nayo itaweza kusaidia vijana wengi sana. Hiyo hapo pekee yake mimi inanipa faraja sana, alafu nasikia raha nikiona watu ambao walikuwa kama mimi wameteseka na dawa za kulevya, alafu siku ya leo naona wako vizuri kwenye maisha. Nasikia raha sana. Nasikia raha vile vile kuona familia, wazazi, kwa sababu I can feel today vipi addiction inadhuru kwa pande zote za maisha, sio kwa yule mraibu mwenyewe tu, kwa familia, kwa wazazi, ndugu, marafiki, jamii, hata kwa nchi nzima, sio? Kwa sababu mteja mmoja uharibifu wake hauelezeki. Kwa hiyo kuweza kumnusuru mteja mmoja akaweza kusimama ni kitu kikubwa sana cha kujivunia. Na mimi kitu hicho nimekitekeleza kwa sababu was a promise. Nilikuwa nateseka mimi mwenyewe, nimeteseka na madawa kwa muda wa miaka 12 na nusu ya maisha yangu, mpaka nilikuwa nafikiria kitu pekee kimebaki nijiue, sio? Lakini kumbe ningejiua siku ile ningeua mtu ambaye sio sahihi. Kwa sababu siku ya leo naona nini nimefanya kwa jamii yangu na nini naendelea kufanya. Kwa hiyo zaidi mimi naendelea kushukuru kwa Mungu, kwa sababu ilifika kipindi nimekata tamaa, sikufikiria tena kwamba kuna siku itawezekana kurudi kwenye maisha nikawa mwanadamu. Hata when I got clean, nilivyokuwa na dream kwamba na mimi nije kusaidia wenzangu, nilipewa ahadi moja, niliambiwa when you stay clean, make sure you help another addict to stay clean. Nikasema okay, I'll do that. Lakini ndani ya moyo wangu nilikuwa na sikusema kwamba me I'm gonna help another addict. Nilisema nitasaidia hata kama 100, nihakikishe wamesimama, sio? Kwa sababu nilikuwa na full confidence kwamba naweza kuwasaidia wenzangu. Niliondoka miaka 3 nikawa niko nje ya nchi. Nilivyorudi nilisikitika kwa sababu sikupenda kurudi, lakini sponsor wangu aliniambia Mungu amekurudisha hapa kwa sababu brothers out there still need you, sio? Na kweli siku ya leo nimehakikisha, kwa sababu tangu miaka 3 hii tumerudi, kuna watu wengi sana wanafika hata 70, 80 wapo clean, wanafanya maisha. Baadhi yao leo wamekuja hapa, tuko nao, wanafanya maisha yao, lakini wamekuja kushirikiana na sisi, sio? Nasikia raha nikiwaona.